Kisaka.
Agnes Kisaka ni dada yake na Fabi, eh? We bila shaka umeshawahi kumwona shemeji yako mtarajiwa?
Mimi ni wifi yake.
Wifi yake. Unamfahamu mpenzi wa Fabi kwa sura?
Hapana.
Haumfahamu, eh? Asante. Dada yangu, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sanifa Mruto.
Sanifa, wewe umeshawahi kumuona shemeji yetu mtarajiwa?
Ndio.
Kwa hiyo kwa sura ukimwangalia unamfahamu.
Ndio.
Dada yangu wewe unamfahamu?
Hapana.
Kwa sura umfahamu, eh? Asante. Sasa wewe dada ambaye unamfahamu, wewe kamata hii hapa. Ehe. Dada yangu wewe unamfahamu?
Ndio.
Wewe unamfahamu? Kaka?
Hapana.
Haumfahamu. Kaka?
Simfahamu.
Dada?
Namfahamu.
Dada?
Namfahamu.
Namfahamu.
Kaka wewe haumfahamu, eh? Na wewe haumfahamu. Asante. Nyinyi ambao mfahamu naomba msogee mbele kidogo. Msogee mbele. Asante sana. Wageni walikwa, nimeuliza hivi kwa maana kwamba tunatambua katika umati wote tulioko hapa wako watu walishapata bahati ya kumuona, lakini wengi wetu hatumfahamu yule bwana. Na ukitaka kuamini wengi wetu hatumfahamu, hawa wote akiangalia hivi anadhani kila anayemwangalia anahisi huenda ni yule, huenda ni yule, huenda ni yule. Na ndio sababu ya Fabiola kutualika hapa mamia ya watu ili kukata ile usemi wa kwamba kila mtu anadhani, anahisi ni mweupe, anahisi ni mweusi, anahisi maybe ni mnene, ni mwembamba. Si ndio hivyo dadangu? Wewe unahisi mnene au mwembamba?
Mwembamba.
Wewe unahisi mwembamba. Unaona mambo hayo. Dada unahisi mwembamba, mnene?
Saizi ya kati.
Mrefu mfupi kaka unadhani?
Mfupi.
Mfupi. Kaka mrefu mfupi?
Mfupi.
Ukitaka kuamini kwamba wengi wetu kila mmoja alikuwa na jibu lake kichwani, unaweza ukaona haya. Sasa leo tunatamani majibu haya yawe jibu moja, ili kila mmoja akiulizwa basi ni nani kipenzi, ni nani mume wa Fabiola, aweze kumfahamu. Na ndio sababu ya sisi kuitwa hapa wote. Tumeitwa hapa, tuna lengo moja la kufahamishwa, kutambulishwa na bibi harusi mtarajiwa mwenyewe. Naomba sasa ni watume kaka pamoja na dadas, zungukeni ukumbini hapa, alafu kila mmoja aje na kijana ambaye anahisi huenda huyu ndiye bwana harusi mtarajiwa. Naomba ni watume wasindikize hivyo. Angalia majawabu, kila mtu atakuja na jawabu lake hapa. Kila mmoja anadhani wa kwake. Tawanyika, tawanyika, jisambaze huko na kule, nyuma, mbele. Kila mmoja atakuja na wake, ndio utaona ajabu. Tunataka watu wasiendelee kuhisi, wasiendelee kudhani. Na leo tutamtambulisha hapa rasmi.
On the mic, MC Kato Kisha.
Njoo naye mbele, unayehisi njoo naye mbele. Kila mmoja anyanyuke na mmoja, eh? Kila mmoja anyanyuke na mmoja anayedhani anafanania. Yeah. Yeah. Oh yeah. Kila mmoja anyanyuke na mmoja anayehisi anafanania kuwa bwana harusi mtarajiwa. Dada yangu anaendelea kuangaza angaza nyuma kule. Hata upande wa kulia kuna wanaume pia huku. Meza ya nyuma kuna wanaume pale, kuna vijana. Yeah.
On the mic, MC Kato Kisha.
Wawili wameshakuja na wawili. Yeah. Kuna mmoja pale ameonekana na fanania fanania. Nyanyuka naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye, njoo naye. Hey. Hey. Wewe yote unayedhani njoo naye. Unayemgusa nyanyuka naye, ukimgusa nyanyuka naye tu. Woo! Dada vipi? Asante sana. Mrembo mmoja bado anaendelea kuzunguka kule. Kuna mtu anahisi huenda anafanania. Dada vipi? Hujaona mtu anayefanania mwingine huko?
Hapana.
Kwa nini? Wewe si umesema mfahamu.
Nahisi atakuwa mbele pale.
Na wewe unahisi katika wale wale wawili. Dada yangu naye amerudi mikono mitupu. Dada vipi? Na wewe unahisi katika hawa wawili? Naam, wageni walikuwa sababu ya kuja hapa kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko sana. Kila mmoja anadhani wake. Kila mtu anahisi kwamba Maybe ni mnene, ni mwembamba, mwingine anadhani ni mrefu, ni mfupi. Basi tumeitwa hapa wote tuweze kutegua kitendawili hiki, na bibi harusi mtarajiwa ndiye ambaye atatuambia ni nani. Sasa nitapitisha dada zangu, asanteni, niwashukuru dada zangu, mwenze mkaketi. Mnaweza mkaketi, hii champagne iweke tu hapo juu. Yes. Ehe, leo tunataka tutegue kitendawili hiki. Dada yangu sogea mbele Fabi, sogea mbele kidogo hapa. Yeah, sogea mbele. Alafu hawa nitawapanga nyuma yako. Naomba tuje nyuma yake hapa. Sogea, sogea katikati hapa tupate picha vizuri. Sogea. Ehe, inawezekana ameshakalili walivyojipanga, na tengua na tengua na tengua. Yes, asante sana. Nitapitisha maiki raundi tatu. Raundi ya kwanza, huyu binti anasema kwamba anamfahamu vizuri mume wake mtarajiwa, na hata akisikia sauti yake katikati ya maelfu ya wanaume basi anaweza akamfahamu. Nitapitisha maiki raundi ya kwanza, utasema jina la bibi harusi mtarajiwa, utasema Fabiola, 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 Fabiola. Alafu atatuambia. Kama hajasikia nitapitisha raundi ya pili, nitapitisha raundi ya tatu. Kama ndiye utaniambia kwamba ndo yeye. Naomba wa kwanza, sema jina la bibi harusi mtarajiwa.
Fabiola.
Fabiola, unasikia hapo? Wa kwanza namba 1, namba 2
Fabiola.
Namba 2 hiyo. Namba 3
Fabiola.
Namba 3. Namba 4
Fabiola.
Fabiola, nyuma kuna wakina baba wanne na kila mmoja ameita jina lako. Unadhani umeweza kuitambua sauti ya mumeo mtarajiwa katika hawa?
Ndio.
Una uhakika ama tupitishe tena?
Namba 3.
Ngoja tuipitishe tena Mike. Tuipitishe tena. Ehe, ya kwanza kaka
Fabiola.
Namba 1 hiyo, namba 2
Fabiola.
Namba 3 Namba 4
Fabiola. Fabiola.
Kitendawili tunategua leo. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Dada anasema namba 3. Ehe, namba ngapi?
Namba 3.
Dada ameshika msimamo wake anasema namba 3. Tena twende kazi. Kaka
Fabiola.
Ehe.
Fabiola.
Ehe.
Fabiola.
Ehe.
Fabiola.
Mara ya tatu na mara ya mwisho, dada anaendelea kushikilia msimamo wake au anabadilisha? Ehe.
Namba 3.
Anaendelea kusema namba 3. Nikuruhusu ugeuke, usije ukadondoka na pressure. Asante sana. Naomba ugeuke tafadhali, alafu uangalie namba 3. Namba 3 sogea tafadhali. Sogea mbele kidogo namba 3. Yes. Ehe. Safi kabisa. Una uhakika tukuruhusu ugeuke? Basi geuka kama ndiye, naomba utamsogelea umpatie hagi lake tafadhali. Geuka. Pressure, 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 pressure. Je, ni yeye siye? Ni yeye siye? Mpatie hagi lake kama ndiye, ni furahi. Vigelegele na makofi mengi. Woo!
Nakuja.
Hey.
Baby nakuja.
Baby. Hey.
Baby nakuja.
Anakuja.
On the mic.
Asante sana. Mchagulie, mchagulie na kipande kimoja cha keki cha upendo.
MC Kato Kisha.
Yeah.
Mie kwako nyanga Uhodari utafanya nilie.
Nyanga nyanga mie. Asanteni sana brothers. Thank you so much. Asante sana.